Ambavyo tutapewa leo, lakini mimi nilikuwa nataka niseme kitu kidogo tu kwa nafasi yangu kama katibu tawala wa wilaya, ambaye maana yake nakuwa ni mkuu wa utumishi wa umma ngazi ya wilaya. Kwanza niseme jambo moja. Sekta hii ya kilimo tumepata bahati sana kwa kipindi cha miaka ya hivi karibuni, kuanzia nadhani mwaka 2021, 22 hata 23, ndio katika wizara tuseme ama sekta ambayo ongezeko la bajeti limekuwa kubwa sana. Na hayo yanaelezwa zaidi kwa serikali sasa, si tu kuishia kutengeneza zile projects na kuongeza bajeti ya kufanya mambo mbalimbali, lakini pia kuboresha maslahi ama mazingira ya kazi ya nyinyi wataalamu. Mwaka jana, I don't know kama sio mwaka huu, mmepewa pikipiki. Natumai wote hapa mna pikipiki, si ndio hivyo? Lakini serikali imeenda mbali zaidi. Sasa hivi kuna maendeleo makubwa, mapinduzi makubwa ya teknolojia. Wakasema sasa tusiishie kwenye kilimo kile cha kizamani, tuwapatie na vishikwambi. Yote haya yanafanyika sasa, lakini lengo la serikali tuone tija ya haya ambayo serikali inayafanya. Kwa hiyo pikipiki na vishikwambi na mengine yote yatakayokuja baadaye, serikali inafanya ikitegemea ama ikitarajia nyinyi sasa hivi ambavyo mnapewa vilete tija zaidi kwa wananchi. Na sisi kama viongozi wenu tunaendelea kuasisitiza, mnachapa kazi, lakini hivi mtakavyopewa viwe ni chachu ya kuendelea kuchapa kazi zaidi au kuboresha au kutanua wigo wenu wa kuwahudumia Watanzania. Wilaya ya Mkuranga, eneo kubwa la watu tulionao ni wakulima. Na wakulima hawa manake nyie ndio tunawategemea mtransform kilimo chao kiwe na tija zaidi. Wengine wanalima kilimo cha asili kwa sababu wameona wazazi wao wanalima. Kwa sisi kupitia hivi ambavyo mnapewa vishikwambi, lakini pia usafiri wa kuwafikia, manake tuone tija zaidi. Kile kilimo cha kisasa ambacho viongozi wetu wanazungumza na wanatamani kukiona kwa wananchi wetu, manake nyie ndio mna jukumu la kuhakikisha kilimo hicho kinaenda kufanyika katika jamii zetu.